Began by reading the book of John number 2, verse 1 to 11.
Tulianza kwa kusoma kitabu ya Yohana 2:1 hadi 11.
Yes. And our key verse was in verse number 9.
Lengo letu kuu lilikuwa katika mstari wa 9.
And this is the story of Jesus turning water into wine in a wedding in Cana.
Hii ilikuwa hadithi ya Yesu kubadilisha maji kuwa Divai katika harusi kule Kana.
divai. Now it is a narrative in the Bible,
Ni msemo kwenye Biblia,
a story that not only shows cases of divine power but also reveals his compassion and the willingness to intervene in the whole aspect of our lives. A story not only showing a case of Jesus' divine power. Haionyeshi tu swala ya nguvu za Mungu, uweza wa Mungu wa kipekee, but it also reveals the compassion.
Pia inadhihirisha ule ukuu ama
A compassion and the willingness,
na hata pia kuwa na ile
tamanio, to intervene in the whole aspect of our lives.
tamanio Kuingilia kati katika maisha yetu.
Now this one means
Hii inamaanisha
that God is not just doing miracles only,
Mungu hatendi tu miujiza peke yake,
but he is also willing
pia ako na tamanio
to intervene in the whole aspect of our lives.
Kuingilia zaidi ndani ya maisha yetu.
He is more than willing to come into our lives,
Ako zaidi sana kutaka kuingia ndani ya maisha yetu,
to know everything that you are doing,
kujua kile ambacho unafanya,
to know all your problems that you are undergoing.
Kujua shida zako zote ambazo unapitia.
So the miracle was not just to show the great power,
Muujiza haukuwa tu kuonyesha nguvu kuu,
but the willingness and the compassion to intervene in the whole aspect of the lives of these people.
Lakini tamanio na kusudi la kutaka kuingia zaidi katika maisha ya watu hao.
Chapter number 9, we read this.
Ya 9 tulisoma hivi,
That when the head waiter tasted the waters,
kwamba mkuu alipoonja maji yale,
the water that had become wine,
yale maji ambayo yalikuwa tayari yamekuwa divai,
and they did not know where it came from.
Na hakujua kule ilikotoka.
But the servants knew because they knew where they had drawn water.
Lakini watumishi walijua, maana walijua mahali wale ambapo walichota yale maji.
So the head waiter called the bridegroom.
Mkuu huyo alienda akamuita bwana harusi.
And I wanted to complain.
Na alikuwa anataka kutoa lalamiko.
Why did you do this?
Mbona ulifanya hivi?
Why wait until people, in fact, the great guests are now going out?
Mbona ukaongoja hadi wageni wakuu wakaanza kutoka?
Now you are bringing the good wine. Why had you kept this?
Ulikuwa umeiweka wapi hii?
But now, this master of ceremony did not know what has happened.
Lakini mkubwa wa harusi hakujua kile ambacho kilikuwa kimetendeka.
And in fact, he was wondering, what is this person speaking about again?
Hata kwanza alikuwa akishangaa mtu huyu anaongea nini?
Are we together?
Tuko pamoja?
The bride had not known anything that had happened.
Bwana harusi hakuwa amejua chochote ambacho kilikuwa kimefanyika.
He has no idea of the things that he was being asked.
Hakujua, hakuwa na habari yoyote kwa kile kitu ambacho alikuwa anaulizwa.
What does this mean in our lives today?
Inamaanisha nini kwa maisha yetu?
That God can do great miracles in your life.
Kwamba Mungu anaweza kutenda miujiza mikubwa maisha yako.
And in fact, when people ask you on how it happened, you cannot even tell.
Na hata watu wanapokuuliza kwamba ilifanyika aje, huwezi eleza.
You cannot tell because you don't know how it happened.
Hauwezi eleza maana haujui kulitendeka.
The bride did not know the process on what happened. He never knew anything about that.
Bwana harusi hakujua chochote ambacho kilifanyika, maana hakujua chochote.
But the good thing that this person did was Inviting Christ in the ceremony.
Lakini kitu kizuri ambacho mtu huyu alifanya ilikuwa ni kumwalika Kristo kwenye harusi.
So this means that when you invite Jesus in your things,
Inamaanisha kwamba unapomwalika Kristo katika maisha yako,
it means that you are inviting miracles without knowing.
inamaanisha kwamba unaalika miujiza pasipo kujua.
You are inviting power without knowing.
Unaalika nguvu pasipo kujua.
So they only invited Jesus in their wedding.
Walimwalika Yesu kwenye harusi.
And they never knew what will happen at the end of the day.
Hawakujua kile ambacho kingetendeka siku ina.
I challenge you in the name of God.
Na washauri kwa jina la
Just invite Jesus in everything that you are doing.
Mwalike Yesu kwa kila jambo unalolifanya na ukawache mengine kwake.
And leave the rest to him. So the main points we said, point number one was in the context of the need.
Kipengele cha kwanza kilikuwa katika haja ya hitaji ya hawa watu ambao
Haja ya hawa watu ambao walikuwa katika harusi. So the wedding at Cana was facing a significant problem.
harusi kule Ghana ilikuwa ina changamoto zake,
It was facing a significant problem because they had run out of wine.
ilikuwa na shida zake, maana divai ilikuwa tayari imewaishia.
So that was a problem.
Hiyo ndiyo ilikuwa shida.
And it was not just a minor.
Haikuwa tu ni hiyo tu,
It was not just a minor inconvenience.
haikuwa ni ile ambayo ilikuwa
But it was to bring about embarrassment
ilikuwa kwamba ilete aibu
that could tarnish the reputation of the bride and the groom.
ambayo ingebadilisha maono ya bwana harusi na bibi harusi.
So it was just something very small.
Kilikuwa ni kitu kidogo tu,
But you see, the very small things that normally happen in our lives,
lakini unaona kile kitu ambacho kidogo ambacho kinatendeka kwenye maisha yetu,
sometimes the devil uses such a things to bring about embarrassment in our lives.
wakati mwingine shetani anatumia kuleta maibu kwenye maisha yetu.
The small, small things that normally happen in our lives,
Vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinatendeka kwa maisha,
sometimes when we are not careful,
wakati mwingine tusipokuwa makini
and the things we tend to ignore,
na kwa vitu ambavyo tunaenda kuvipuuza,
the devil can use such like things to bring about embarrassment in our lives.
shetani anatumia vitu kama hivyo kuleta maibu kwenye maisha yetu.
So this one was just a small thing,
Hii ilikuwa ni kitu kidogo tu,
but the plans of the devil was to bring about embarrassment.
lakini mipango ya shetani ilikuwa ni kuleta aibu.
Verse number 3 to verse number 5.
Mstari wa 3
Mpaka wa 5.
hadi wa 5.
The same book of John number 2.
Hicho kitabu tu cha Yohana 2.
Now this is about Mary intervening in the situation.
Hii ni kuhusu Maria kuingilia katika hiyo hali.
So Mary is bringing this attention to Jesus.
Maria analeta hii mambo kwa Yesu.
He's telling Jesus that these people, they don't have wine.
Anamwambia Yesu kwamba watu hawa hawana divai.
They don't have wine.
Hawana divai.
So Jesus' mother brought this to Jesus' attention, showing her compassion and faith in the ability to help.
Mama wa Yesu akakuja kumwambia Yesu kwamba ili akaweze kuwavuta watu hawa na hata hisia zao kwa wao.
The reason why he was doing this,
Sababu iliyokuwa kuu ambayo alikuwa anafanya hii,
he had compassion to the bride and the groom.
alikuwa ana yule moyo wa kuwasaidia bwana na bibi harusi,
And he had faith in the ability in Jesus.
na alikuwa na imani na hata pia uwezo kwa Yesu.
And I told you this, that this was the first miracle.
Na alituambia kwamba huu ulikuwa ni muujiza wa kwanza.
And I don't know who told Mary that this miracle will happen. I don't know.
Na hakujua ni nani alimwambia Maria kwamba muujiza huu ungekuwa.
Because when you look at Mary very well, what she's doing here,
Ukimwangalia Maria vizuri, kile ambacho anakifanya hapa
it is as if she already knew what will happen.
ni kana kwamba alikuwa anajua ni nini kitakachotokea.
So Mary had faith in Jesus,
Maria alikuwa na imani na Yesu,
and he knew that Jesus had the ability to perform a miracle there.
na alijua kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya muujiza mahali.
What does this mean to us today?
Inamaanisha nini kwetu leo?
When we have faith in Jesus and believe in his ability to work out great things in our lives,
Ukiwa na imani kwa Yesu na kuamini uwezo kwamba anaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu,
then we give room to him to work it out.
wacha tukaweze kumpa nafasi akatende kazi mambo makubwa kwa maisha yetu.
Yes, when we believe in his ability,
Tukiamini kwa uwezo wake,
when we have faith in him,
tukiwa na imani kwake,
then that one challenges him to perform great miracles in our lives.
hiyo inamshawishi kufanya miujiza mikuu kwenye maisha yetu.
Now, this point highlights the importance of bringing our needs to Jesus.
Kipengele hiki kinaangazia uhitaji wetu kwa Yesu.
Just as Mary did,
Jinsi tu ambavyo Maria alifanya
it shows Jesus' concern for our lives every day.
inaonyesha ule uhusiano ama ule utamanio, ile utamanio wa Yesu kukua
A Jesus' concern on our everyday struggles,
katika maisha yetu ya kila siku,
our struggles and the power of God to intervene in those struggles.
kung'ang'ana kwetu na hata pia nguvu za kuingilia katika kati ya hizo shida zetu.
Nguvu za Mungu za kuingilia kati. Yes. So the problems we are passing through,
Shida ambazo tunazipitia
they are already known by him.
zinajulikana kwake tayari.
He already knows what we are passing through.
Anajua kile ambacho tunakipitia.
So what he's doing is just to find a way of intervening in that situation.
Kila anachokifanya anatafuta tu njia ya kuingilia kati katika hiyo hali.
But your faith must be very strong.
Sorry.
Your faith must be very strong in him.
Imani yako lazima iwe thabiti kwake.
And you must also believe in his ability to intervene in that situation.
Na lazima uamini uwezo wake kuingilia kati katika hiyo hali yako.
Number two, the miracle and its immediate impact.
Ya pili, miujiza na hata pia matokeo yake.
So Jesus instructed the servants to fill the jars with water.
Yesu aliwaambia watumishi wakajaze mitungi na maji,
And then they drew some out of the very water to the head waiter.
na wakachota maji hayo kumpelekea yule mkuu.
So what we are seeing here,
Kile ambacho tunaona hapa
that the transformation was instantaneous and remarkable.
kwamba mabadiliko yalikuwa ni hasa na hata pia ambayo yamekubalika.
Yet something was just happening all of a sudden on the way.
Mabadiliko yalikuwa yanafanyika pale pale kwenye.
This is the waters that they had drawn.
Haya ni maji ambayo alikuwa amechota.
So this servant is taking the very, very water to the master of ceremony.
Mtumishi huyo alikuwa akileta maji hayo hayo tu kwa yule mkuu wa sherehe.
So in between the servant and the master of ceremony,
Katikati ya mtumishi na yule mkubwa wa sherehe,
so the miracle was taking place instantly.
muujiza ulikuwa unafanyika hapo hapo katikati.
So the man who was presenting the water to the master of ceremony,
Yule mtumishi alipokuwa anapeana maji kwa yule mkuu wa sherehe,
he was not praying for this water to turn to wine.
hakukuwa akiomba maji haya yabadilike kuwa divai.
He only followed the instruction of Jesus
Yeye alifuata maagizo ya Yesu
to present the waters to the master of ceremony.
kupeana maji kwa mkuu wa sherehe.
But now look what is happening in between here.
Lakini sasa angalia kile ambacho kinafanyika katikati.
The miracle is just taking place in between here.
Muujiza unafanyika katikati.
What does this mean to us?
Inamaanisha nini kwetu?
Our faith, when we believe the word of God and do as by the word of God,
Tukiamini na tukaweze kutenda jinsi ambavyo Mungu anataka,
some of the miracles are just instant.
miujiza zingine zinatendeka tu.
It is not just about prayer.
Sio lazima maombi yako.
It's not just about falling down.
Sio lazima uanguke chini.
It is not just about anointing oil.
Sio lazima upako uweze kuwekwa mafuta.
It is not about the soil of Israel.
Sio lazima kuwa na mchanga wa Israeli.
It is not about salt and all these other things.
Sio lazima na vitu hivi vingine vyote.
When you believe and do the will of God as he commands you in his word,
Ukiamini na ukafanye mambo ya Mungu jinsi ambavyo inatendeka na neno lake,
then these things will just happen.
mambo haya yatafanyika tu.
The master of ceremony response
Mkuu wa sherehe alijibu
was to commend the bridegroom for saving the best wine for last.
Ilikuwa ni
Was to recommend the bridegroom
kuongea kuhusu
because of saving the best wine for the last.
kwa sababu ya kupeana ile divai ambayo ilikuwa mzuri wakati wa mwisho.
Unaware of the miracle that has had occurred.
Pasipo kujua muujiza ambao ulikuwa umetendeka.
So he was just complaining, not knowing where the miracle has come from.
Alikuwa analalamika tu na hajui muujiza umetoka wapi.
So the miracle was not only served to the wedding,
Muujiza haukuwa umewekwa tu sababu ya harusi,
but also served as a sign of Jesus' identity.
Ule ulikuwa hata kuathiria nini?
Jesus was trying to identify himself.
Yesu alikuwa anajidhihirisha yeye mwenyewe.
It demonstrated his ability to transform the ordinary into the extraordinary.
Ilionyesha ukuu wake wa kufanya mambo ya kawaida na kukua zaidi ya kawaida.
Yes, kufanya mambo yasiyo ya kawaida, yaani kufanya vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida kuwa vitu visivyo vya kawaida. Like now the water that was just common to everybody.
Maji ambayo ni ya kawaida kwa kila mtu.
Now it is turning to wine.
Imebadilika kuwa divai.
And not just wine, but the best wine ever.
Sio divai tu, lakini kuwa divai bora zaidi.
Number 3.
Ya tatu,
this is about faith.
Hii ni kuhusu imani.
And the manifestation of glory.
Na udhihirisho wa utukufu.
Yeah. Faith and the manifestation of glory. Faith, and the manifestation of glory.
imani Na udhihirisho wa utukufu.
So the miracle at Cana was a manifestation of Jesus' glory.
Muujiza kule Kana ulikuwa udhihirisho wa utukufu wa Yesu.
And it led his disciples to believe in him.
Na pia ilifanya wanafunzi kumwamini.
Because at this point, those who were having some doubts in him,
kwa sababu kufikia pale wale ambao walikuwa na shauku kwake,
because of the miracle that they saw,
kwa sababu ya muujiza ambao waliona, Walimwamini.
they believed in him. That one you can read it in verse number 11.
Utasoma kwenye mstari wa 11.
Chapter number 2 of the book of John.
Yohana 2:11.
So this event was crucial, very important.
Sherehe hii ilikuwa ya muhimu sana.
Now this one was trying to introduce the Jesus ministry.
Hii ilikuwa sasa kuleta huduma wa Yesu,
showing his divine nature and the power.
Na kuonyesha hata uungu wake na nguvu zake.
Are we together? So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
This miracle was a manifestation of Jesus' glory.
Muujiza huu ulikuwa udhihirisho wa utukufu wa Yesu.
And it was meant to strengthen the faith of his disciples and everybody that was around.
Na hata pia ulikuwa kufanya dhabiti wanafunzi wake na wale wote ambao walikuwa karibu.
Now this point emphasizes the connection between Jesus' miracle and the faith they inspire.
Kipengele hiki kinadhihirisha kuhusu,
It is a connection between,
ni kuunganisha
kati ya Yesu na Miujiza ambayo alikuwa ameanza kufanya na ile ujumbe ambayo hawa watu walikuwa wanapeana.
Kiunganisho. Amen.
Are we together? So kuna vitu vitatu hapa ambavyo vilikuwa vinatendeka. Connection between a Jesus miracle and the faith they had to inspire.
Kiunganisho kuhusu miujiza ya Yesu na hata pia imani ambayo
So it encourages believer
inashawishi, inatia moyo waumini
to reflect on how God's intervention in their lives can strengthen even their faith.
Kuangazia Kristo jinsi ambavyo wanaweza kutengeneza na kuweka dhabiti imani yao.
So when you believe fully on the things of God,
ukiamini zaidi kwa mambo ya Mungu,
miracles are no problem.
Miujiza hazina shida.
The miracles are problems to us because of our faith that has doubts.
Miujiza ziko na shida kwetu kwa sisi ambao tuko na shauku.
And that is why Jesus himself said this.
Na ndio maana Yesu mwenyewe akasema
that when you just have a little faith, even like a mustard seed,
kwamba ukiwa tu na imani ndogo kama ya haradali,
then you can command all these mountains to be cast into the sea.
Unaweza amuru milima hizi zikaende kwenye maji.
And it will work.
Na pia itafanyika.
So don't doubt the things of God.
Usiwe na shauku kwa mambo ya Mungu.
And don't ask questions on the things of God.
Na usiulize maswali kwa mambo ya Mungu.
You know, ingekuwa wakati wa leo, these servants could have asked Jesus, but this is just the water that we have drawn here. So when we present them to the master of ceremony, what is going to happen?
Unajua, ingekuwa ni kama siku za kawaida kama saa hizi, wale watumishi wangechota maji na wampelekee mkuu wa sherehe, na pia wangesema hii ni maji tu ambayo tumechota hapa.
Hey, it's just common water.
Ni maji tu ya kawaida.
But Jesus knew what he has done.
Yesu alijua kile ambacho alikuwa amefanya.
When you follow the things that Jesus is telling us,
Ukifata mambo ambayo Yesu anatuambia,
when we follow the commandments that he is giving us today,
tukifata amri ambazo anatupa leo,
that very word is able to bring about miracles and a change in our lives.
neno hilo linaweza kubadilisha, kufanya miujiza na kufanya mabadiliko katika maisha yetu.
Don't desire many things in this world.
Usitamani vitu mingi.
Just desire the name of Jesus and the great power that is contained in the name of Jesus.
Tamani tu jina la Yesu na hata nguvu ambazo ziko kwenye neno jina la Mungu.
Because Jesus is the only thing we need in life.
Maana Yesu ndiye kitu ambacho tunahitaji katika maisha yetu.
Because in him there is life,
Maana kwake kuna uzima,
in him there is power, and in him there is everything that we need in this world.
kwake kuna nguvu, kwake kuna kila kitu ambacho tunahitaji ulimwenguni.
Number 4.
Ya nne,
Now this is Jesus' intervention in our lives.
hii ni udhihirisho wa Yesu katika maisha yetu.
Katika maisha yetu, yeah. Jesus' intervention in our lives.
Hii ni udhihirisho wa Yesu katika maisha yetu.
Now, just as Jesus intervened at the wedding in Cana,
Jinsi tu Yesu alivyojidhihirisha katika ile harusi kule Kana,
this means he is more than willing even to intervene in our lives.
hii inamaanisha kwamba ako zaidi kuingilia kati ya maisha yetu.
Just as he intervened in that wedding in Cana,
Jinsi tu alivyojidhihirisha katika ile harusi kule Kana,
this one shows that he is more than willing even to intervene in our lives.
hii inaonyesha kwamba ako zaidi ya kujidhihirisha hata katika maisha yetu.
But remember, the people of Cana did something
Lakini kumbuka, watu wa Kana walifanya kitu
that attracted this miracle.
ambayo ilipendeza muujiza huu, ambayo
To attract. Yes.
ilivutia muujiza.
They did one thing that was unusual, that even attracted this miracle to happen.
Walifanya kitu kimoja ambacho hakikuwa cha kawaida, hadi kikaivutia muujiza huu kutendeka.
So I want to know if there is somebody following me carefully.
Anataka akajue kama kuna mtu anamfuata vizuri.
Because a good teacher, sometimes you have to ask questions to know whether people are following you or you left them very far.
Maana mwalimu mzuri huuliza maswali kutaka kujua kama uko naye ama uko.
So I want you to tell me something.
Anataka ukamwambie kitu.
We are saying this.
Tunasema hivi,
This is about Jesus' intervention in our lives.
hii tunasema ni kwamba Yesu kujidhihirisha katika maisha yetu.
And we are saying that Jesus intervened in the wedding in Cana, just as he intervened in that wedding in Cana,
Na tunasema jinsi Yesu alivyojidhihirisha katika harusi kule Kana,
he is more than willing to intervene in our lives even today.
ako zaidi ya kutaka kudhihirisha hata kwenye maisha yetu hata leo.
But I'm saying something here.
Lakini amesema kitu hapa,
That before he intervened in this situation in Cana,
kabla ajidhihirishe katika hali hii kule Kana,
there is something that the people of Cana, including the bride and the groom, did that attracted this miracle.
kuna kile kitu ambacho watu wa kule Kana walifanya ambacho kilivutia muujiza huu.
So that is the starting point when we want to attract miracles from our Maker.
Hicho ndicho kipengele kikuu ambacho kinaweza kufanya tukaweza kuvutia hata miujiza kwenye Muumba wetu.
So my question is very simple.
Swali lake ni rahisi.
What is this that the people of Cana did that attracted this miracle?
Ni kitu gani hiki ambacho watu wa Kana walifanya ambacho kilivutia muujiza huu?
The answer has only 3 words.
Jibu liko na mambo matatu, maneno matatu.
Maneno matatu. Yeah, the answer has only 3 words.
Jibu liko na maneno matatu.
So these people did something that was extraordinary,
Watu hawa walifanya kitu ambacho hakikukuwa cha kawaida,
that provoked this miracle to happen,
ambacho kilifanya muujiza huu kutendeka, ambacho kilivutia muujiza huu kutendeka.
that attracted this miracle to take place. And I've said it here more than 10 times.
Na amesema hapa zaidi ya mara 10.
Only 3 words.
Maneno matatu tu.
What is this that the people of Cana worked on to provoke this miracle to happen?
Ni kitu gani watu wa Kana walifanya kuvutia muujiza huu kutendeka?
Haya ni maneno matatu tu. Judy. They invited Jesus. Only 3 things. Hiyo peke yake ilimaliza hiyo. Now invite Jesus in your life.
Mwalike Yesu katika maisha yako.
That is what they did.
Ni hivyo tu ndivyo walifanya.
And that is what attracted the miracle.
Na hivyo ndivyo ilivutia muujiza.
They invited Jesus.
Walimwalika Yesu.
They invited Jesus in their wedding.
Walimwalika Yesu kwenye Sherehe.
Invite Jesus in your family.
Mwalike Yesu kwenye maisha ya familia.
Invite Jesus in your business.
Mwalike Yesu kwenye biashara.
Invite Jesus in everything you do.
Mwalike Yesu kwa chochote unachokifanya.
He will begin doing extraordinary things in your life.
Ataanza kufanya mambo makuu katika maisha.
So that is what provoked that miracle to happen.
Hiyo ndiyo iliyovutia muujiza kutendeka.
Now, this might not always be in the dramatic form of turning water into wine.
Hii haiwezi kuwa kawaida tu ya kubadilisha maji kuwa divai,
but it can be in the quiet, steadfast presence of God in our struggles.
Inaweza kuwa mahali pa utulivu ambapo
When Jesus was performing this miracle,
Unajua Yesu alipokuwa akitenda miujiza hii,
everything was just silent.
Kila kitu kilikuwa kimetulia.
And the miracle just took place in a silent motion.
Na muujiza ulitendeka mahali ambapo kulikuwa kumetulia.
Today we are doing wonders.
Leo tunafanya makuu.
And in fact, this is what caused even the servant of God Moses not to enter Canaan. Do you remember that?
Na hii ndio ilifanya hata Musa hangeweza kufika kule Kanani.
Because of what we are doing nowadays.
Kwa sababu ya kile kitu ambacho tunakifanya leo.
We want to show up how powerful we are
Tunataka kujionyesha jinsi tulivyo na nguvu
and pretend as if we are the people doing the miracles.
na kujifanya kana kwamba ni sisi ambao tunaotenda miujiza.
So if it is like now, Pastor Simiyu Benjamin here,
Kama ingekuwa ni leo mchungaji wetu Benjamin Simiyu
having taken hold of the very water in my hands,
akiwa amebeba yale maji kwenye mkono wake,
sasa naanza kutingika nayo na kutingiza in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kutingika nayo mpaka unaanguka chini. Sasa ndio watu waone kabisa muujiza imefanyika. Kazi ya bure. Bwana asifiwe sana. Kazi ya bure. So this is what blocked Moses even from entering.
Hii ndiyo hata ilizuia Musa kuingia Kanani.
Because you are Bible readers, what did God command Moses to do, and what did Moses do?
Kwa sababu nyinyi ni wasomaji wa Biblia, Mungu alimwamuru Musa afanye nini na alimwambia asifanye nini?
No, what did God instructed Moses to do?
Mungu alimwambia afanye nini?
And what did Moses do?
Na Musa akafanya nini?
Because there are two things, two different things.
Maana kuna vitu viwili tofauti.
Instruction, he was given to this.
Alipewa masharti,
But what he did, he did a different thing.
Lakini kile alichokifanya alifanya
Now that one blocked him from entering the promised land.
Sasa hiyo ikamzuia kuingia katika nchi ya ahadi.
So what was the commandment of God at that time?
Amri ya Mungu ilikuwa ni nini wakati ule?
What did God instruct him to do?
Mungu alimwambia afanye nini?
And what did he do?
Na yeye akafanya nini?
You have to tell me that because you people, you are Bible readers. This is a church of Bible readers. Mtu mwingine ainue mkono juu. Yule ainui ndio mimi nachagua. Sitaki yule amejibu, nataka mwingine sasa. This is a church of Bible readers. So we need to understand these things very deep.
Tunahitaji kujua mambo haya kiundani.
What did God command this person to do?
Mungu alimwamuru afanye nini?
Let me give you a hint.
Anakupatia
Let me give you a hint so that you can get this quickly.
Ili ukaweze kupata kwa urahisi.
It was a time when the children of Israel were complaining about water.
Ilikuwa wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wakilia kuhusu maji.
And they were complaining about water.
Walikuwa wanalia wakitaka maji.
For they had no water.
Maana hawakuwa na maji.
So God wanted to perform a miracle so that they can get water.
Mungu alitaka kufanya muujiza ili wakaweze kupata maji.
So I have given you a hint.
Amewapatia.
Now give me the answer. I can now see. Sasa ile umesema ndio ile Musa alifanya. Lakini Mungu hakumwambia agonge. So makosa huyu alienda kufanya ni ile kwenda kugonga na hasira, yani ionekane it is now him that is doing the very miracle. So God never wanted that. So God wanted this man to speak to the rock. But not to hit the rock.
Mungu alitaka tu Musa aongeleshe ile
God wanted this man just to speak to the rock.
Mungu alitaka tu mtu huyu aongelee.
And it was very simple.
Na ilikuwa ni rahisi tu.
So if I was the one there, I could just face the rock.
Angekuwa ni yeye pale, angeenda tu na akauangalia ule jiwe.
And in fact, I could call all the children of Israel to accompany me
Na kwanza angeita wale wana wa Israeli wakaenda pamoja naye ili wakaweza kushuhudia kile kitu ambacho Mungu anafanya.
so that they can witness what God is doing. So you just face the rock
Unatazama tu ile jiwe
and you speak to it. You rock, in the name of Jesus Christ, provide water for us.
na unazungumzia lile jiwe kwamba tupe maji ambayo Mungu anataka kutupa.
That is what God wanted this man to do.
Mungu alitaka tu Musa afanye hivyo.
It was very simple.
Ilikuwa ni rahisi,
It was very simple. But now this man was annoyed. Now he took the rod because of that, because of anger. And the children of Israel were disturbing him. Give us water, give us water. You want us to die here in the desert. Provide water for us. So because of that anger, and now because he has been given instruction where the waters will come from, so he took the rod and went and hit that rock. Bah! Toa maji watu wa Mungu wakunywe. So that one annoyed God. He did not follow the instructions.
Hakufuata maagizo.
So when God is instructing you to do, just do exactly as God has instructed you.
Mungu anapokupatia masharti jinsi ambavyo unastahili kufanya, ifanye tu vile ambavyo umeambiwa.
Wacha kuongeza majajari yako. Nitakupatia hiyo. Nitakupatia hiyo kitabu.
Lakini pastor, hata kabla uende, unajua Musa alikuwa na hasira, hawa watu walikuwa wanamsukuma. Hata yeye ndiye agonge hiyo mwamba, alikuwa amesukumwa na hawa watu. Na kumbe angeenda kuiongelesha.
Sasa unajua sio yeye alikuwa anatoa maji. Maji haikuwa yake. Hakuwa na uwezo yote. Si unaona sasa?
Ni hasira, walikuwa wanamsukuma.
No. Si unaona vitu ikiharibika, kiongozi wewe ndio uko kwa mambo. Hapa church vitu vikiumana, unajua watu wote watakuwa kwako. Si hata nyinyi mtakuwa sasa pastor, pastor jibu hii maswali. Si ni kweli? Sasa hiyo ilikuwa ni kawaida. Hiyo mambo ilikuwa lazima imsumbue because yeye ndio kiongozi. Na hiyo maswali yote ilikuwa mpaka ikuje tu kwake. Sababu yeye ndio kiongozi. Unaona? Lakini yeye alikuwa na kiongozi wake ambaye ni Mungu. He was speaking with him. Sasa yeye angefuata command ya kiongozi wake. Yeye angekuja fanya yake ila atafikiria. Unaona? So angefuata, na kiongozi wake alikuwa ashampatia instruction ambayo ilikuwa very simple. Just talk to the rock.
Na hivyo.
He was under pressure.
Alikuwa anasukumwa sana.
But now see, that little confusion denied him from entering the promised land.
Ile mchanganyiko kidogo tu ilimzuia kwenda kwenye nchi
So you can see how serious it was.
Unaona jinsi ambavyo ilikuwa inamaanisha.
So what does this mean to us?
Hii inamaanisha nini kwetu?
You can do many good things in this world.
Unaweza fanya mambo mazuri kwenye ulimwengu huu
And you end by doing a very slight wrong thing.
na ukajikuta umemalizia kwa kufanya kitu kidogo tu, makosa kidogo, na inakuzuia kuingia mbingu.
And it denies you heaven. Because Canaan by that time,
Sababu wakati ule kule Canaan
it is an image of the heaven we want to enter after this.
ilikuwa ni taswira ya picha ambayo tunataka ni ya mbingu ambayo tungeenda.
Are you hearing my point?
Unasikia vile anavyosema?
So you can follow the instruction and do good, very good things when you are alive.
Unaweza fuata maagizo na ukafanya mambo mazuri kama
But at the end of the story,
lakini unapomaliza hadithi,
you just mess up and do something very foolish, something small but foolish.
unafanya kitu kidogo cha upumbavu, unaharibu.
It denies you from getting exactly that thing that God has intended you to get.
Inakuzuia hata kukunyima kupata kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekuwekea kwamba ukakipate.
So this point invites congregation to consider
Hii inaalika umati kuweza kuzingatia
how Jesus can transform their current challenges or needs, just as he did in Cana.
jinsi Yesu anavyoweza kubadilisha hali yao, jinsi kama tu alivyotenda kule Kana.
So this means that God is more than willing and able
Hii inamaanisha kwamba Yesu ako zaidi na hata ako tayari
to do great transformation in our lives.
kufanya mabadiliko makuu kwenye maisha yetu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Only if we give him time
Iwapo tu tutampatia muda,
and also only if we can follow his instructions in the right way.
Na hata pia kama tutafata maagizo yake kwa njia ambayo inastahili.
Conclusion now.
Utimizo.
Hata imeisha. So let me conclude by saying this.
Anamalizia kwa kusema,
The miracle at Cana
muujiza wa kule Kana
teaches us about the transformative power of Jesus Christ.
Inatufundisha kuhusu mabadiliko na nguvu za Kristo.
Yes, it reminds us
Inatukumbusha
that there is no situation that is too hard or difficult to God to intervene.
Hakuna hali iliyo ngumu ambayo hawezi dhidhirisha.
Ambayo Mungu hawezi kuisuluhisha.
Amen.
Are we together? So it reminds us that there is no difficult situation in our lives
Inatukumbusha hakuna hali ngumu katika maisha yetu
that God cannot intervene in it.
Ambayo Mungu hawezi ingilia kati.
As we reflect on this story,
Tukiangazia hadithi hii,
we are encouraged to bring all our needs to Jesus.
Tunatiwa moto tukaweze kuleta hitaji zetu zote kwa Yesu.
And we are also encouraged to invite Jesus in our situations.
Na pia tunatiwa moyo kwamba tukaweze kumwalika Yesu katika mambo yetu.
So there are two things here that must take place.
Kuna vitu viwili hapa lazima vizingatiwe.
Number one, we must be willing to invite Jesus in our situations.
Ya kwanza, Tuwe tayari kumwalika Kristo katika hali zetu.
And number two, we must also be willing to present our needs to him.
Na ya pili, Tuwe tayari kuweka hoja zetu kwake.
And now this one does not mean that he doesn't understand us.
Hii haimaanishi kwamba hatuelewi.
Remember, he is the Alpha and the Omega.
Kumbuka yeye ni mwanzo na mwisho.
The Alpha and the Omega sees the end from the beginning.
Mwanzo na mwisho, yeye huona mwisho kutokea mwanzo.
So there is nothing in your life that he doesn't understand.
Hakuna kitu katika maisha yako asichokielewa.
He understands you better than you understand yourself.
Anakuelewa hata zaidi.
He understands the challenges you are passing through more than you do.
Anaelewa shida zote ambazo unazipitia kuliko jinsi wewe unavyojua.
Did you know that?
Ulikuwa ukijua hilo?
And because he knows everything that you are passing through,
Sababu anajua kila kitu ambacho unakipitia,
he is more than willing again to intervene in that situation.
Ako na hiyo uhaja sana ya kuingilia kati ya hiyo hali.
So as we reflect on this story,
Tunapoangazia hadithi hii,
we are encouraged, number one, to bring all our needs to him.
Tunatiwa moyo kwamba tukaweze kuleta hoja zetu zote kwake,
To trust in his power
kuamini nguvu zake
and transform our lives and to believe in him.
na kubadilisha maisha yetu Na kumwamini yeye.
And that just as this miracle manifested Jesus' glory
Jinsi tu muujiza huu ulidhihirisha utukufu wa Mungu
and led to a great faith,
na ukaleta imani kuu,
we pray that our experience in God's grace
tunaomba kwamba hali yetu kwa neema ya Mungu
and the mercy will lead even others to the. So your faith must affect others as from today.
imani yako Lazima iathiri watu wengine hata leo.
The power that is within you, that God has deposited in your life,
Nguvu ambazo uko nazo, ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yako,
must also affect and bring about change in the lives of other people.
lazima Ikaweze kuathiri na hata kubadilisha mambo katika maisha yako.
So it is very important for us to believe him.
Hii ni muhimu Kwetu sisi kumwamini.
It is very important for us to invite him in our lives.
Ni muhimu Kwetu sisi kumwalika kwenye maisha yetu.
And again, it is very important for us to present all our petitions to him.
Na pia ni muhimu Kwetu sisi kuweka hoja zetu kwake.
But we need to be very careful to the instructions he gives us.
Lazima tuwe makini kwa yale masharti anayotupa.
Let us not act like Moses, how he acted.
Tusiwe kama Musa jinsi alivyofanya.
And let us not be quick in anger.
Tusiwe wepesi wa hasira.
Because the Bible tells us something.
Maana Biblia inasema kitu.
Ya kwamba hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu.
So when you are quickly angered, you cannot do the will of God.
Ukikuwa mtu wa hasira, Huwezi fanya mapenzi ya Mungu.
So don't be quick to be angered.
Usikuwa mwepesi wa kukasirika.
Don't be quick to beat people.
Usikuwa mwepesi wa kupiga watu.
Don't be quick to begin confusions.
Usikuwa mwepesi wa kuleta mchanganyiko.
Hold on and solve things as a good man.
Shikilia na ukaweze kutatua vitu kama mtu
Hold on and solve things like a good lady, a good woman.
Shikilia na ukaweze kutatua vitu kama mwanamke mzuri.
Don't just act foolishly.
Usifanye tu kama mpumbavu.
Because the things that will act foolishly
Maana vitu ambavyo tunavifanya tu kama wapumbavu
might end up destroying even your vision.
Vinaweza hata kuharibu maono yako.
Can you look at the story of Moses?
Hebu angalia hadithi ya Musa.
Moses has walked very well.
Musa alikuwa akitembea
And he had done so many good things.
Na alikuwa amefanya mambo mazuri.
And in fact, God himself has believed in this very man.
Na hata Mungu mwenyewe alikuwa amemwamini.
But he is just ending with a foolish thing.
Lakini sasa anaenda tu kumalizia kwa upumbavu.
That is denying him to enter Canaan where God has promised him.
Ambayo ilimzuia kuingia kwenye nchi ya ahadi.
And because you have requested for that,
Kwa sababu umeitisha hilo,
this temple here has requested for that. Allow me bring that lesson here next Sunday.
Ruhusu akalete ujumbe huu hapa
So that I can give you all those verses clearly.
Ili akaweze kupatia vitabu hivyo vizuri.
So that at the end of the day, we might not follow into that trap.
Ili siku tunapoisha tusiweze kuanguka katika mtego huu.
Are we together? So that we can finish well.
Ili tukamalize vizuri.
And end up in the right way as God has commanded us.
Tukamalize vizuri jinsi ambavyo Mungu ametuamuru.
Now this means the worker service is over. Sasa nataka ushike mkono wa jirani yako. So hakikisha uko na jirani. Usikae peke yako. Make sure uko na jirani. Shika mkono ya jirani. Shika mkono ya jirani. Wonderful. Make sure umeshika mkono ya jirani. Bwana asifiwe sana. Sasa hauendi kujiombea, unaenda kuombea huyo jirani. Sababu siku nyingi unajiombeanga tu wewe. Mungu nataka ugali, Mungu nataka nguo, Mungu nataka gari, Mungu nataka nyumba, Mungu nataka TV. Sasa leo si wewe unataka, ni jirani anataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yule jirani umeshika, sasa mmeharibu, hamjashika vile nilisema. Nilisema ushike jirani, na wewe umeenda kushika majirani. Nilisema ushike jirani, na wewe umeenda kushika majirani. Safi. Cameraman, hata wewe umepata jirani. Umepata jirani anaenda kuombea wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyo jirani wewe ndio unaenda kumwombea leo. Unataka Mungu amtendee nini? Na unajua maandiko inasema nini? Watendeeni wengine yale mnataka kutendewa. Kwa hivyo hata vitu wewe unataka, hata wewe jirani wako anataka. Sasa mimi nataka umuombee ili Mungu amkumbuke na amtendee kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe wote pamoja in the name of Jesus.